Huwa nakuwa na uwezo wa kumwambia Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais, naomba niko napiga na magoti kabisa. Hebu wewe Mheshimiwa Rais jikalie kando kabisa. Tuache mimi na wadau hawa kwa wiki mbili. Only 2 weeks. Kama mmegoma pale nakwambia only 2 weeks. Let's deal with you. Only 2 weeks. Tukae tuelezane vizuri. Hii ni sheria sio sheria, ni sheria. Tekeleza sheria. Kwa sababu mmenitaka sasa ili nikunjuke kwenye sheria sasa. Hii ni sheria sio, tekeleza. Haya, kamata magari yote yule bwana yule, weka yadi yote. Anakwenda mahakamani, mahakamani nakwambia mzee haina shida, twende tu mahakamani. Mahakamani utakwenda wanaangalia sheria, wanakuta bado na makosa yale. Tayari tumekwisha kuvuruga kwenye uwekezaji mpaka unapata unakuwa frustrated, unaanza kukimbia nchi yetu. Je, ndio tufikie huko? Jibu ni hapana. Sasa ukiona migomo inakuja, wewe unasema basi kwa kuwa sasa huyu ameshatumia silaha hii, ngoja mimi nisimame hapa sasa. Ndio sasa unakuja unakuta mtu anaishia kulia, anaishia kuomba msamaha, lakini kwa sababu tumekwisha fikia hapo, basi tunafikishana mpaka mwisho kwa njia hiyo hiyo sasa, ambao ubabe kujumlisha ubabe, jibu ni ubabe hivyo hivyo. Lakini tu kwa sababu mkuu wa mkoa yeye anatoka naongea na vyombo, na mkuu wa mkoa mbabe. Mbabe ni wewe ulianza. Wewe ndo mbabe, mimi nakuja kununua kitu umefunga duka. Wewe ndo mbabe. Mimi nakuja stand na tiketi yangu umegoma. Nani mbabe? Sasa mimi na apply ubabe tena kukujibu wewe kama sehemu ya jibu la ubabe. Lakini nasema mkuu wa mkoa mbabe. Hapana, mkuu wa mkoa hawezi kuwa mbabe. Ila kama tunadhani kuna mahali tunaumia, basi elekezeni mijadala yenu katika maboresho ya sheria. Mmenelewa ndugu zangu jamani? Maboresho yenu katika nini? Katika sheria. Hapo ndio tutakuwa tumepona vizuri. Sheria inapobadilika inakufavor wewe, hapo ndio inakuwa mambo mazuri zaidi, lakini sio vinginevyo. Sasa baada ya kusema haya yote ndugu zangu, mimi niwashukuru sana. Na pengine leo mtendaji wetu mkuu wa LATRA ndugu yangu CPA Habib Suluo pamoja na watendaji wengine wote, mniruhusu pia niwape namba yangu ya simu. Hii namba ya simu ni ya kitu gani? Hii wala sio kumshtaki LATRA, wala sio kujishtaki wewe, wala sio kushtaki si Taboa. We nieleze tu kama unadhani una jambo ambalo umepenya penya katika njia zako la haki kabisa, unaona kabisa aliendi, basi wewe ninong'oneze tu. Mimi naamini kwamba mtendaji wetu mkuu pamoja na wasaidizi wake tutakwenda vizuri katika kutatua swala lako. Lakini jambo la pili, unaweza kuwa uko mbali, huhitaji kuja kuunga foleni kwenye ofisi yangu mimi. Just call me. Mkuu wewe 1 2 3, nitakuunganisha na wasaidizi wangu kwenye ofisi yangu, watakusikiliza na watamaliza swala lako.
Luxury hatudhibiti kwa sababu ni huduma ambayo iko huru. Unapanga bei, mwenye uwezo atakwenda. Hizi ambazo zinawaangalia walaji wenye hali za chini, vipato vya chini, hawa tunadhibiti. Lakini kwenye upande wa daladala nimezungumza pia jana na watu wa habari, tukasema safari zote zisizozidi kilomita 10 zinatozwa shilingi 500. Na safari kati ya kilomita 11 mpaka 15 zitatozwa shilingi 550. Safari ya kati ya kilomita 16 mpaka 20 zitatozwa shilingi 600. Safari ya kilomita 21 hadi 25 zitatozwa shilingi 700. Safari za kilomita 26 mpaka 30 zitatozwa shilingi 850. Safari za kilomita 31 mpaka 35 zitatozwa shilingi 1000. Safari ya kati ya kilomita 36 mpaka 40 zitatozwa shilingi 1100. Nauli ya mwanafunzi kwa amri yetu iliendelea kubaki shilingi 200. Mheshimiwa mgeni rasmi, haya ndio yaliyojiri kwa mujibu wa kanuni ya 9.1 katika hizi kanuni za tozo za mwaka 2020, ya tangazo la serikali namba 82, na iko kwenye mtandao wetu. Nenda kwenye tovuti yetu ya LATRA, una download unasoma. Kanuni hiyo ya 9.1 inatoa ruhusa kwa mtoa huduma yoyote kuwasilisha maombi LATRA na ya kufanya marejeo ya nauli na kuambatanisha vitu kama saba vimetajwa kwenye kanuni. Kwa hiyo hao watoa huduma leo wanaokuja hapa, haya ni mambo walipaswa kuyawasilisha. Najua tumewapa muda mfupi katika kuwasilisha, lakini mambo ambayo sisi tunayangalia ni haya yafuatayo. Kwanza, leseni, awe na leseni. Tumempa leseni yetu ya udhibiti kwamba wewe unaye leseni yetu. Alafu anatakiwa alete nauli anayoipendekeza. Unapendekeza shilingi ngapi?
Ulete. Lakini kingine unatakiwa utoe sababu na hoja ya kupendekeza hayo marejeo. Kwa nini unapendekeza kiasi hiki ndio kiwe kitumike? Lakini sio katika hiyo hiyo hoja ya kwamba unapendekeza shilingi ngapi, unatakiwa pia useme huyu mtumiaji ambaye ni abiria atapata faida gani kwa wewe kuongeza hizi gharama. Hiyo nayo ni requirement au ni hitajio la kanuni. La nne, unatakiwa utoe kikokotoo tunaita. How did you calculate the rate? Ulifanyaje ukafikia kiwango hiki? Nimeona kuna baadhi wamepatapata zile formula tunazotumia sisi, lakini hawajapatia formula wameleta. Kwa hiyo tunakuwa tunawatoa kwenye mchakato kwamba hajaweza kukidhi, kuna vitu haja, lakini waliokidhi tunaendelea nao, tunakuja nao kama sehemu kama hizi. Kwa hiyo ulitumiaje, umefikiaje? Tupe hesabu zako ili tufanye uchambuzi kuona wewe umepataje hii gharama yako ya kilomita. Jambo la tano, Mheshimiwa mgeni rasmi, unatuletea hesabu zilizokaguliwa, audited financial statement. Wanaokagua hesabu na kuthibitisha ziko sahihi ni wakaguzi waliothibitishwa na Bodi ya Wahasibu na Wakaguzi wa Hesabu Tanzania NBAA, waliothibitishwa. Kwa serikali ni CAG. Sekta binafsi wako wahasibu ambao au makampuni yaliyothibitishwa na NBAA. Kwa hiyo unaleta hesabu na hesabu hizo zinatakiwa ziwe za miaka mitatu mfululizo zilizopita. Kama kampuni ni changa, basi sawa, tunaweza kuangalia labda una hesabu za miaka miwili, lakini kwa uchache ni hesabu za miaka mitatu zilizokaguliwa.